Nakuru hamjambo? Rift Valley hamjambo? Nakuru hamjambo? Hey! Yani Nakuru mumeamua. Nakuru mumeamua. Nakuru mumeamua. Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni UDA? Ni kuzimia ama ni UDA? Hebu nione wale wanasema ni UDA, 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 UDA. Hey, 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 yeah. Allah, waungwana wa Nakuru, hata mimi nimekubali, mimi nimekubali, nyinyi mumeamua kweli, na mi naona hii uchaguzi imeisha, hii uchaguzi imeisha, hii uchaguzi is over. Ni kweli ama si kweli? Ndugu zetu watu wa Nakuru, mimi kwanza nataka niwashukuru sana. Nyinyi mnajua mahali tulianza safari ya kuunganisha Kenya ni hapa Nakuru, hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli jameni? Si tulianza safari hapa Nakuru na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, si tulianza safari ya kuunganisha Kenya hapa Nakuru? Ni kweli ama si kweli? Na mimi ninaona Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Nimeona dalili ya ushindi hapa Nakuru na kuunganisha Wakenya wote. Ndugu zetu watu wa Nakuru, ile safari mlianzisha ya kuunganisha Kenya, mimi nataka niwaahidi, the journey we started in Nakuru to unite the people of Kenya, to get rid of tribalism, to eliminate negative ethnicity. I want to tell you, the great people of Nakuru, I will not betray the spirit of uniting the people of Kenya and bringing all communities of the people of Kenya together. It does not matter who does not join me, but the spirit we started in Nakuru to unite the people of Kenya, I want to promise you, the great people of Nakuru and the people of Kenya, that we will not betray the spirit of bringing Kenya together and getting rid of ethnic politics and negative ethnicity so that we can unite our country into prosperity. Jameni, ndugu yangu Nakuru, mnanisikia? Na mimi nasimama hapa mbele yenu jameni, kuwaambia watu wa Nakuru, hiyo safari mlianzisha hapa Nakuru, hiyo safari imeenda mbali kwa sababu asanteni sana, asanteni sana Nakuru. Hiyo safari mlioanzisha hapa Nakuru, nataka niwaambie, tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017 kwa kura zenu na kwa sababu mlituombea na mkakuwa washirika wetu na mkatushikilia. Leo katika taifa letu la Kenya tumejenga reli kilomita 700 kutoka kule Mombasa mpaka imefika hapa Naivasha. Ni kweli ama si kweli? Tumetengeneza barabara kilomita 11,000 katika sehemu zote za Kenya, ikiwemo barabara za hapa Nakuru karibu kilomita 450 ambazo zimejengwa hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima watu milioni 8 Kenya, wakiwemo watu 420,000 wa hapa Nakuru County. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha na kutengeneza mambo ya masomo ya watoto wetu wa Kenya. Technical training colleges tumejenga ni 170, zikiwemo technical training colleges 6 za hapa Nakuru County. Ni kweli ama si kweli jameni? Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu, the great people of Nakuru, to proudly tell you Thank you very much for uniting Kenya, for supporting our cause and for transforming our nation, because it is the government that you people created in Nakuru that has taken a step in the right direction for the people of Kenya. Na ndio mimi nasimama mbele yenu watu wa Nakuru, jameni, kuwashukuru sana kwa kutushikilia na kutuombea na kwa kura zenu. Nakuru tumeelewana? Nakuru tumeelewana? Hiyo kazi yote watu wa Nakuru imefanyika kwa sababu ya maombi yenu, kwa sababu ya ushirika wenu, kwa sababu ya umoja wenu. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, we will not betray you. We will work with you. We will unite this country. We will move forward. We will transform Kenya. And Kenya is going to be a great country because of our unity and because we are determined to work together and bring all communities of the Republic of Kenya to unite and to work together. Tuko pamoja jameni? Nakuru tunaelewana? Lakini mnajua watu wa Nakuru ya kwamba hiyo awamu ya serikali yetu inaisha wiki ijayo, na ndio tumekuja hapa tena kuwauliza watu wa Nakuru, jameni, tunawaomba kwa unyenyekevu mkubali tuunde hiyo serikali ingine Jumanne ijayo tarehe 9 mwezi wa 8 ili tuweze kutengeneza serikali itakayopeleka taifa letu mbele. Mimi nawauliza kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu watu wa Nakuru, mnajua tuko na kazi ya kufanya tarehe 9 mwezi wa 8? Muko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine Jumanne ijayo tarehe 9 mwezi wa 8? Nakuru, mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Ati Nakuru mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Munasema hamufanye nini? Nakuru mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Hebu nione wale wanasema hatupangwingwi hii dunia. Asalala. Na ndio tumekuja hapa ndugu zetu. Tumekuja hapa kuuliza idhini yenu. Tumekuja hapa kuuliza kura zenu. Tumekuja hapa kuuliza imani yenu. Ndio tuweze kutembea pamoja, tuweze kutengeneza serikali ya Kenya ambayo itajali maslahi ya Wakenya wote. Na tumekubaliana tunaanza hiyo safari wiki ijayo na kupunguza gharama ya maisha. Gharama ya maisha imepanda, ni kweli ama si kweli? Unga imepanda, mafuta imepanda, petroli imepanda, mambo ya mbolea imepanda, ni kweli ama si kweli? Na ndio tunawaambia watu wa Nakuru, serikali tunatengeneza Jumanne ijayo. Tumesema ili kupunguza gharama ya maisha, kwanza tunapunguza gharama ya mbolea, gharama ya pesa ambayo wakulima wanatumia, ili tuhakikishe tunamsaidia mkulima aweze kujisimamia, awe na mbolea yenye iko bei nafuu, awe na pesa ya kuendesha kilimo, watuzalishie chakula. Kwanza kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mkulima, na pili kilimo ituzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike hapa sokoni ikiwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Jameni watu wa Nakuru, mimi nawaomba kwa heshima mkubali tutengeneze serikali ambayo inaelewa matatizo na lugha na iko na suluhu ya matatizo ya wananchi wa kawaida. Nakuru tunakubaliana? Tunakubaliana? Nakuru tunakubaliana? Tafadhali jameni, tumekuja kuomba idhini yenu na kura zenu na imani yenu ndio tuweze kutembea pamoja. Mtakubali tutembee pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja.
Vile vile mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Nakuru, mkubali ya kwamba tuwe na viongozi ambao wanaelewa matatizo ya wananchi. Shida kubwa tulionayo ndio leo njaa.